Ya kampuni ambayo itakwenda kuhakikisha tunapata umeme katika vitongoji vyetu ndani ya mkoa huu, vitongoji 105, na kampuni hiyo inaitwa CCC ambayo inatokea China na imekuwa na uzoefu wa kufanya kazi hizi katika maeneo mengine. Na gharama ya mradi ambao tunaupokea leo na gharimu zaidi ya shilingi bilioni 15.69. Ni fedha nyingi kwa mkoa wetu wa Simiyu, na ndio maana tunaishukuru serikali na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuwasaidia wananchi wetu wa mkoa wa Simiyu kuweza kupata umeme katika vitongoji. Lakini katika mkoa tuweke taarifa sahihi, tuna vijiji zaidi ya 470 na vijiji vyote vina umeme. Tunaipongeza TANESCO kwa kuchukua jitihada kubwa kuhakikisha wananchi katika vijiji vyote ndani ya mkoa wetu wanapata umeme. Na sasa kasi kubwa imehamia katika vitongoji. Tuna jumla ya vitongoji 970 ambavyo vina umeme, na kwa mpango huu ambao Mheshimiwa Rais amekuja nao tunakwenda kuongeza vitongoji 105 ili wananchi waweze kunufaika kupata umeme katika majimbo yote 7 ya uchaguzi ndani ya mkoa wetu wa Simiyu. Sasa tunaweza tukaona ni kwa namna gani serikali imejipanga kufikisha huduma ya nishati kwa wananchi wake ili kuweza kukuza uchumi. Lakini jambo la pili, tuna mkandarasi ambaye yupo hapa kwetu anaitwa Octopus ambaye amepewa vitongoji 48 katika wilaya ya Meatu na Maswa. Lakini wa pili mkandarasi anaitwa ni Jinsan ambaye atakuwa na vitongoji 68 ambavyo ataenda katika wilaya tatu kwa maana ya Busega, Itilima na hapa Bariadi. Na hii yote ukijumlisha wananchi ambao wanakwenda kunufaika na upatikanaji huu wa umeme itakuwa ni wananchi zaidi ya 3465. Ni jambo kubwa katika mkoa wetu. Lakini jambo lingine, mkataba ulisainiwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024 na ukaanza rasmi tarehe 2 mwezi wa 9 2024, na mkataba huu utakuwa ni wa miaka miwili. Kwa hiyo tuwape taarifa wananchi wetu kwamba ndani ya miaka miwili hii inayokuja vitongoji zaidi ya 105 vinakwenda kupata umeme, na serikali imechukua hatua kubwa kuhakikisha jambo hili linakamilika. Na mbele yenu nafikiri mnaona wakandarasi wa CCC ambao wamekuja kuifanya kazi hii wakishirikiana na masavea ambao wako hapa, lakini tunaye mtu wa REA makao makuu na meneja wetu wa TANESCO wa mkoa na timu yake nzima. Sisi kwa ujumla tuahidi tutakwenda kutoa ushirikiano na kusimamia kikamilifu ili adhima ya Mheshimiwa Rais ikakamilike na wananchi wa mkoa wa Simiyu waweze kupata umeme katika maeneo yao.